Nimefanikiwa kisehemu. Nilichogundua kuhusu swala la mtu aliyehusika kuiba vitu vyako, na inavyoonekana sio kwamba wanataka kuiba vitu vyako tu, kuna jambo wanalitaka zaidi ya vitu vyako, kwa sababu mkanda wake anahusika Mama Shadia,
Mama Shadia naye yumo,
anahusika huyo Vai, alafu na huyu kijana ambaye nimepewa jina lake ambaye anaitwa Duke.
anaitwa Duke.
Duke. Na nikataka kujua zaidi kwamba walikuwa na ukaribu gani mpaka Vai akamuunganisha siku ile tukakutana naye pale. Kwa taarifa nilizozipata sasa, yule kijana Vai aliunganishiwa na Mama Shadia.
Yule kijana ambaye unasema anaitwa Duke, Vai aliunganishwa na Mama Shadia umesema.
Mama Shadia. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu anakitaka. Na kama unavyojua wanawake, ikiwa yupo hai, yani mwanamke kama analoa Mungu, si kama shetani tu. Kwa hiyo yule bado ana hasira na huyo Mage mke wako.
Kwa hiyo Vai ile kujifanya ulokole nini, kumbe ni kivuli tunaye ananifanyia mchezo.
Vai alikuwa ni mtu wa kusalisali sana. Anampenda penda sana Mungu, anasali na nini kanisani sana. Kwa hiyo mimi nikamuona kabisa kwamba huyu anaweza akafana akaendana na mimi. Lakini kuna kitu alinipa sharti siku moja, akaniambia, Baraka, mimi kama nikikukubalia nataka unisaidie jambo kwa Mponji na Mage. Nikamwambia jambo gani hilo? Akaniambia wewe hutaki kuwa tajiri. Nikamwambia sikiza, nikwambie kitu kimoja. Mimi tulivyoishi na Mponji tumeishi kama ndugu. Kwa hiyo naomba kama ni jambo baya usinishirikishe. Maana ukinishirikisha utakuwa umegusa sehemu mbaya. Na uchumba utaishi hapo na wewe utauzia kubaya. Toka hapo akajifanya mpolea bwana, nakutania. Si unajua tena wanawake. Nakutania, nakutania. Sema na mimi nikajua tu alikuwa ananitania, sijua tena mambo mengine. Kwa hiyo nikampotezea. Sasa kilichokuja kunishangaza siku hiyo nakuja pale kwenu nilimwambia bwana, sasa tunaenda pale kwenu. Mponji mimi ni ndugu yako wewe. Hata nikubalia kila siku, akamwambia usijali tutacheza mchezo kwa ajili ya kumpunguza pressure. Ndio nakuja kumkuta yule kijana pale.
Kwa ule mchezo wote wa kuzuga sijui kwamba kila mtu aje na mchumba wake aliutengeneza Vai.
Mchezo umechezwa na Vai na Mama Shadia.
Baraka, nashukuru. Nashukuru sana, nimepata pa kuanzia. Mimi tu nikwambie hili jambo sina mswali ya mtume na mtu yeyote aliyehusika katika kunirudisha nyuma kwa kuiba vile vitu, litamkuta jambo ambalo hatosahau katika maisha yake.
Haya Mponji. Mimi nafikiri fanya hivi.
Baraka, mimi nashukuru.
Ah, sawa sawa.
Yaani hapa nishapata pa kuanzia.
Ila sasa usitumie hasira Mponji.
Hamna shida.
Haya.
Manase. Za hapa.
Salama sio.
Safi, kwema.
Kwema za utokako.
Huko nzuri. Sasa mke wangu nilitaka nimkimbize mwizi kimya kimya, ila naona kuna haja ya kukushirikisha na wewe. Maana kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasaidia kupatikana kwa Cathe. Nilikuwa sijakwambia, nilienda kwa Baraka. Nilienda mara ya kwanza nikamshtumu kutokana na maelezo yako. Wewe si ulisema yule kijana uliyemuona ndio yule alikuja na Vai, si ndio ulisema hivyo?
Ndiyo mume wangu.
Na una uhakika?
Na uhakika ni yeye kabisa.
Sawa. Nilimfuata Baraka akanipa maelezo. Kwa maelezo yake anadai kwamba yeye amfahamu huyo kijana na hapa nyumbani ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona. Unaweza kuamini hilo?
Mume wangu, mbona ni kitu ambacho hakiingia akilini.
Ni kweli hata mimi iliingia ukakasi, niliwaza sana, lakini hatutakiwi binadamu kuhukumu binadamu wengine. Kwa hiyo nikampa kazi Baraka na ameshanipa mrejesho sasa. Mrejesho ni kwamba Ile kusema sijui waje wajitambulishe kila mtu na mtu wake, ule mchongo aliutengeneza Vai. Sawa? Na kwa maelezo ambayo amechimba ameyapata ni kwamba yule kijana Vai aliunganishiwa na Mama Shadia. Unaweza ukaamini hicho? Dunia ina mambo. Kwa kumbe Vai alikuwa anawasiliana na Mama Shadia na ni marafiki mpaka aliweza kumuunganishia yule kijana wakaja hapa nyumbani.
Ngoja kwa mume wangu. Kwa tuseme Vai na Hajra na wale wezi na Kasi lao moja.
Swadakta, nahisi hicho kitu. Mama Nasiri, binadamu siku hizi wamekuwa kama wanyama, watu wanabadilika. Unaweza ukasema Mama Shadia ndiye muhusika, ukamtoa Vai, lakini inawezekana Vai akawa anahusika kwa asilimia nyingi sana. Tangu wizi utokee amekuwa anachenga chenga. Ajaja nyumbani ukimpigia simu anachenga chenga. Umeona? Umeona? Tutawapata.
Mume wangu, ukisema hili swala Vai naye yumo, mimi kiukweli nabisha. Sidhani kama Vai kwa wema tulomfanyia mume wangu, tumeishi naye vizuri, tunamchukulia kama ndugu yetu. Hivi nafikiri mume wangu anaweza kulifanya hili swala kabisa, anaweza akasababisha sisi tukaibiwa vitu humu ndani.
Kwani mimi na wewe tumewatendea wema watu wangapi na wametulipa ubaya? Mama Shadia tumempambania kiasi gani? Katulipa nini? Sasa alikuja shukrani zake akatuloga. Alikuloga wewe ukiwa mjamzito, si manake alikuwa yuko radhi wewe upoteze maisha? Eh? Huyo Kase mwenyewe umempigania kiasi gani hapa? Amekuja amekulipa nini Kase? Eh? Binadamu wamekuwa kama wanyama. Unaweza ukawatendea wema lakini mwisho wake wao wakakulipa ubaya. Ndio walipofikia hapo siku hizi.
Kiukweli mume wangu, kama Vai atakuwa anahusika na hili swala, kiukweli yani mimi ndio itakuwa ni mwanzo na mwisho, sitosaidia mtu. Yaani sitosaidia mtu aina yeyote. Sidhani vile Vai tumemsaidia, tumemstili, tumemsaidia mamake, mwisho wa siku anakuja kutulipa mabaya.
Ndio maana anakuambia tenda wema nenda zako.
Mume wangu, ukisema kuhusiana na Vai ndio kasababisha vitu vibiwe humu ndani, kiukweli mimi sikubaliani na hilo. Ila ukisema kuhusu Mama Shadia, hilo nina 100%.
Unamaanisha nini unaposema kwamba unakubaliana kwamba Mama Shadia inawezekana akahusika kwenye wizi hapa nyumbani?
Mimi nakubaliana na Mama Shadia kwa sababu fulani. Kuna siku Mama Shadia alikuja hapa nyumbani, nikamwita Kase. Nakumbuka tena tulikaa hapa hapa. Mama Shadia alimkata sana jicho Kase. Waliangaliana sana, sikujua kinachoendelea ni nini mume wangu. Sikujua. Ila kwa Mama Shadia mimi nahisi ni 100%.
Safi kabisa. Kazi inaenda kuwa nyepesi kabisa. Kumbe ni kweli Mama Shadia, hata Vai inawezekana naye akawemo. Na ndio maana sasa hivi anatukwepa kwepa. Simuona njoo nyumbani mpaka leo yuko wapi? Tangu wizi utokee. Tutawapata. Sasa changamoto ni pale kituoni. Wanataka rushwa na hata hiyo rushwa yenyewe ukiwapa hamna cha maana wanachokifanya.
Ngoja mume wangu. Siku na yule rafiki yako,
Rafiki yangu gani?
yule polisi, yule nani yule,
Ah, Ima.
ehe, huyo huyo.
Unadhani kwa namkumbuka? Yaani kwa ni Shamsi. Unajua kitambo hatujawasiliana eh? Yes. Yes.
Mimi nahisi yule mume wangu atatusaidia.
Ya. Inabidi nimtafute Ima tuone namna gani anaweza akapush hawa watu wakapatikana. Yaani katika siku ambazo mke wangu umeongea pointi, leo ni mojawapo.
Kwa mume wangu siku zote mimi wasiongei point.
Sijamaanisha hivyo. Hebu ngoja kwanza nikamtafute Ima ili jambo liende haraka haraka.
Kwa sababu wanasema la ya mchuzi wa mbwa muunyo wa moto. Ngoja niende kwa Ima.
Haya mume wangu, nenda salama.
Ah, Ima.
Vipi ndugu yangu?
Safi za masiku bwana.
Salama kabisa.
Kwema.
Aise, umepotea ndugu yangu.
Sasa unajua maisha bwana.
Aise, hata simu ndugu yangu.
Ah, we acha tu, kuna kipindi mtu unavurugika vurugika, we acha tu.
Nikasema huyu ndugu yangu kapotelea wapi?
Sasa wewe umeona mimi kimya na wewe kimya.
Mwenzangu, mwenzio nilipoteza simu nikarenew line, sasa namba nikaa nimepoteza, yani wewe acha tu ndugu yangu.
Namba sinabaki Google bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Karibu sana.
Shukrani. Da, naona ndo unatoka eh?
Kuna sehemu nataka niwahi, yani kuna jambo la muhimu sana nataka niwahi kule ofisini.
Nimekuja hapa nina jambo moja muhimu sana. Nilikuwa kuna jambo nataka tuongee hapa kama inawezekana, tujue unanisaidiaje.
Sasa kwa bahati mbaya ndugu yangu, muda huu kuna sehemu nataka niwahi sana. Sasa unaonaje labda tukatenga, labda hatuwezi tukatenga labda hata labda baadaye au kesho ili tukutane tuongee vizuri.
Ima kwa stage nilofikia, naona nikipoteza hata nusu saa naona ni nyingi. Ni jambo tu chache, dakika moja tu labda nikuelezee uone tunafanyaje.
Sawa.
Pale kwangu, nyumbani kwangu kumeibiwa. Kumeibiwa ndani, wamechukua vitu vya ndani na vitu vinginevyo. Na aliyetuibia ni dada ambaye alikuwa kama dada wa kazi pale. Taarifa ipo kituoni pale, lakini naona ushirikiano sio mzuri. Nikaona nikufuate wewe ndugu yangu, anasema zimu likujualo alikuli kakwisha, tuone tunaharakisha vipi hili jambo ili niweze kuwapata wezi wangu.
Hapo ndugu yangu, hao wezi waliokuibia inategemeana. Kama ni wezi ambao ni wazoefu, kuwapata itakuwa ngumu sana. Lakini kama ni hawa chipukizi wadogo ambao wanajifundisha fundisha, tuseme wadokozi, sio wezi, ni wadokozi, kuwapata ni rahisi sana. Na ni watapatikana, na kuhakikishia ni kama wezi hawa wadogo wadogo wanajifundisha chipukizi, kuwapata ni rahisi. Ila kama ni hawa ambao tayari washakubuu, tuseme wamekubuu, hapo itakuwa kazi kidogo.
Mimi sidhani kama ni wamekubuu, kwa sababu kwa yule dada wa kazi nilivyomuona sio mjanja. Sio mjanja kabisa kusema labda ni matukio mengi ameyafanya, hapana. Na huyo kijana mwingine ambaye dada wa kazi aliacha barua, alimwachia mke wangu akisema kwamba ndo alimshawishi ili waibe, na kuonyesha kwamba wezi hawajakubuu. Fikiria mtu anakuibia na anakuomba msamaha, manake huyo sio mwizi ambaye alikubuu. Wale pale sidhani kama ni wazoefu sana, kwa sababu alikuwa tu mfanyakazi wa ndani akawaita na wenzie wakaniibia. Lakini sasa nani yule binti alivyokuja, kuna kijana ambaye alifika, alikuwa anaongea na yule binti. Huyo kijana mke wangu anamfahamu, alishakuja pale nyumbani na binti ambaye tunakaa naye inaitwa Vai, yani siku nyingine kabisa. Alafu kuna siku akawa karibu na yule binti, na hata hivyo yule binti akaacha barua kwamba kuomba radhi na kuthibitisha yule kijana ndo anahusika naye.
Lakini ni kwa sababu na muda mchache sana kwa muda huu, labda tufanye kitu kimoja. Ngoja niwahi kazini, nitaangalia kesho, nitakuja pale kwa shemeji ili nichukue data kamili, kwa sababu yule pale si unakuta muda mwingi yupo naye, we ni mtu wa mishemishe nini, kwa hiyo unakuta yule anaweza akawa anamjua kiundani zaidi, akanipa maelezo ambayo anaweza akanitosheleza, tujue jinsi gani ya kufanya.
Okay, shukrani bwana. Hebu nisaidie kwenye hili kwa sababu nataka niwafunze.
Wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakuangusha ndugu yangu, tumetoka mbali.
Kabisa kabisa kabisa. Basi hamna shida Ima.
Basi sawa,
Basi na mimi ngoja tu nirudi nyumbani chapa.
haina shida.
Wenyewe.
Karibu.
Vipi, mbona geti lipo wazi? Eh? Geti mnaliacha wazi?
Hamna, nimeona tu nipo hapa karibu.
Hapana. Usiseme kwa sababu upo hapa haina shida. Dunia imebadilika sana. Jitahidi kufunga geti kwa usalama wako.
Sawa.
Sasa hapa wazima kabisa.
Salama. Si wazima.
Maendeleo yenu ya hapa nyumbani.
Salama kabisa, sijui ya kwako.
Namshukuru Mungu. Shemeji, nimepita mara moja hapa naenda kituoni, lakini nimeona sio vizuri nipite hivi hivi. Nimekuja kuchukua maelezo kidogo kutoka kwako kuhusu wizi uliotokea hapa.
Kiukweli Shem, maelezo aliyokupa mume wangu ndo hayo hayo. Mimi sina mengine.
Hapana. Huwezi ukaniambia maelezo alionipa mmeo yatafanana na ya kwako utakayonipa. Huenda labda kuna kitu kidogo umesahau kumwambia mmeo, lakini mimi ukanambia kikanisaidia kwenye upelelezi wangu.
Shem, sidhani kama kuna kitu nitakuwa nimekisahau. Maana naona kila kitu nilimshirikisha mume wangu na nilimpa maelezo yote.
Kwa hiyo shemeji, wataka kuniambia ndio hilo moja tu ambalo ushawahi kumkuta Kase kasimama na kijana mrefu ambaye ishawahi kuletwa na Vai.
Kuna siku Kase aliniaga naenda kwa mama yake mkubwa. Je, hilo mume wangu hajakwambia?
Unaona sasa? Hilo mimi mmeo hakuniambia. Huyo mamake mkubwa anaishi wapi?
Mama yake mkubwa aliniambia anaishi Ubungo,
Anaishi Ubungo. Ubungo sehemu gani?
Riverside.
Riverside. Na huyo mamake labda ulijaribu kumuuliza jina maarufu ambalo anatumia hapo nani Riverside?
Kiukweli sikumuuliza kuhusu hilo. Yaani sikumuuliza kabisa kuhusu hilo jina.
Sasa shemeji, mimi nashukuru kwa maelezo yako. Mimi nahisi hapo kwa mamake mkubwa ndo nianzie hapo na Kase atapatikana.
Shem, sidhani kama Kase atapatikana.
Shemeji, usikate tamaa. Sheria na mkono mrefu sana. Popote pale watakapokuwa wameenda watapatikana.
Kwa hiyo Shem, nataka kuniambia kweli Kase atapatikana?
Kuwa na imani kabisa. Kase atapatikana kivyovyote vile, hata kama akienda kujificha wapi tutampata.
Shem, kiukweli mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana zaidi ya sana.
Haya, kwa hiyo nikuache. Bwana mkubwa kaenda.
Kaenda zake kwenye mihangaiko yake.
Basi nashukuru kwa maelezo yako. Mimi ngoja nikayafanyie kazi.
Shem. Kase, ukipatikana kiukweli utanijua mimi ni nani. Sitokuacha salama kwa kitu ambacho umenifanyia.
Manase, mke wangu, mbona umekaa hapa nje afu kinyonge?
Yaani mume wangu, ndani joto, umeme umekatika.
Hata kama sasa kwanza hujakaa umesimama, kwa nini sasa usikae? Vivuli kibao, miti.
Hamna, nimeamua tu kutulia hapa.
Sawa, ulitoka nini?
Nimetoka kidogo.
Okay. Sawa. Aha. Ima aliniambia atafika, mshaongea.
Mume wangu Ima alikuja. Sasa mume wangu mbona hukumwambia kuhusiana na mamake mkubwa Kase?
Kweli nilisahau kumwambia kuhusiana na mama yake mkubwa Kase. Unajua hapa katikati waifu nimevurugwa sana. Mambo ni mengi, lakini ndio maana mwenyewe alisisitiza sana onane na wewe, alijua kabisa atapata maelezo ya ziada ambayo yatamsaidia kwenye upelelezi wake.
Nimemwelekeza kila kitu.
Sawa mke wangu.
Na akanipa matumaini.
Matumaini ya nini?
Kasema lazima Kase atampata.
Matumaini yamerudi. Kase atapatikana kwa sababu Kase si kwamba ni mwizi. Ni vile tu amemshinikiza au vijana basi. Unajua Taima akanipigia muda si mrefu ananiambia kwamba Kase anapatikana.
Mume wangu, ina maana Kase hajaizima hiyo simu yake.
Sikuamini mwenye, nikabidi nichukue simu ya mtu nikampigia na mimi kwa namba yake ile ile. Akapokea. Alivyonisikia tu kwamba ni mimi akakata.
Kanajifunza tu maskini.
Wanajifunza ila na sisi tutawafunza kwa sababu anasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa sisi ndio ulimwengu wenyewe. Wanakwambia heri walinazi kuliko walimwengu. Yule tutamkamata kama kuku wa kizungu. Mimi nadhani sasa furaha yetu kwenye nyumba irudi kwa sababu jambo hili limeondoa hata hamu ya vitu vingine, hamu ya kula. Twenzetu chumbani basi.
Hata mimi nataka unibebe, hata sitembei kwa miguu yangu.
Nitakubeba tu kwa sababu hamu ya kula imeshaanza kuja kwa sababu ya matumaini haya. Kubeba kitu gani? Kitambo.
Shikamoo dada. Kase, umesahau nini hapa kwangu? Kase, nakuuliza umefuata nini hapa kwangu?
Dada, nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe dadangu.
Nikusamee kwa kosa gani unifanyia labda?
Dada, nimekosea vitu vingi dadangu. Dada, sijapenda mimi, nilishaishiwa tu dada. Na tamaa ndo zimeniponza dadangu, naomba nisamehe, nidanganywa vitu vingi dada.
Kase, na vitu vyangu nitavipata wapi? Vitu vyangu ulivyoviiba viko wapi?
Dada, nimeshaishiwa. Lakini sijaambulia hata 50 dada. Na isitoshe alikuwa anataka aniue mimi mwenyewe, ni Mungu tu kanisaidia dada. Naomba nisamehe.
Kase, hakuna siku umeniumiza kama umemwacha mtoto wangu hapa nje. Yule mtoto mdogo kumwacha hapa nje peke yake.
Dada, naomba nisamehe.
Yaani Kase, hakuna siku uliniumiza kama siku ile kuniachia mtoto wangu hapa nje na kubeba vitu vyangu kuondoka navyo. Wakati unajua fika mimi nakupenda na nilikuahidi vitu vingi Kase. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Lakini nilikuwa kinyume na mume wangu nikikutetea wewe. Afu wewe unaniona mimi mjinga? Unaniona mimi sina akili? Kase, unashawishika na watu wa nje uje uibe vitu vyangu humo ndani. Nilikupokea kwa upendo wote, nilikuchukulia kama mdogo wangu. Umenifanyia nini sasa wewe? Ah?
Dada, sirudi dada. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Nimejua kama nimekosea dada. Na tamaa tu ndo zimeniponza dada. Walinidanganya vitu vingi dada. Nisamehe dadangu. Nimerudi kuja kuomba msamaha dadangu. Nisamehe na kuomba.
Ukaona haitoshi, ukaingia chumbani kwangu, ukabeba kila kitu, ukaondoka navyo Kase. Kase, niliumia. Niliumia sana Kase. Sikutegemea kama wema wangu ndio utanipelekea huko Kase. Kwa nini uliamua kunifanyia hivi?
Mimi mwenyewe alikuwa anataka waniue dada yangu, ikabidi niwakimbie tu, Mungu kanisaidia. Na nimerudi kijijini, bibi kaniambia nije niombe sana msamaha, nimekosa, sikutaka mimi dada, nikushawishiwa tu na watu. Dada nimekukosea, naomba nisamehe. Dada, isitoshe kipindi hiki cha Ramadhani dada, kinisamehe mtapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu dada, naomba nisamehe.
Okay. Nimekusamehe. Sawa mdogo wangu. Kuwa na amani.
Kweli dada.
Jisikie amani, kila kitu kitakaa poa, sawa?
Asante dada.
Karibu ndani.
Asante, mimi naenda. Nashukuru umenisamehe dadangu. Asante.
Naomba uingie ndani.
Asija kanikuta kaka. Asante dada, nashukuru, mimi nimefurahi umenisamehe.
Ukiondoka msamaha wangu nitakuwa sijaupitisha kasi.
Pana dada, naogopa kaka akinikuta alivyokuwa mkali, ana hasira, anaweza akanipiga mimi akaniumiza.
Usijali. Kakako arudi sasa hivi, sawa? Kaenda kwenye mishe zake. Wewe twende ndani. Twende mdogo wangu, sawa?
Dada, siku nyingine.
Ina maana kama hutaki kuingia ndani kwangu, mimi sitokusamehe.
Dada, siku nyingine nakuja nimsalimia Dinasi dada. Nitakuja siku nyingine dada.
Twende ndani mdogo wangu, hata usijali.
Kaka atanikuta.
Kakako harudi saa hizi. Sawa? Yaani kwanza nilikumisi mdogo wangu. Unajua nilikumisi? Nilikuwa nimebaki niko upweke. Twende. Njoo mdogo wangu, kuwa na amani, sawa? Hello.
Habari
Salama, vipi?
safi na kwako.
Poa, mume wangu. Yaani nakwambia Kase kaja hapa nyumbani leo.
Kasi?
Ndiyo Kase.
Huyu acha masiara, anakuja nyumbani?
Wallahi nakuapia Kase yuko ndani.
Uko wapi?
Mimi nimetoka hapa nje nikupigie simu.
Anasemaje?
Anasema oh dada, nimekuja kuomba msamaha yaishe.
Makubwa haya. Sasa kimemkuta nini?
Sijajua.
Una uhakika yupo ndani hajatoka?
Yupo ndani.
Sasa sikia, zubaishe zubaishe hapo, hebu jitahidi asiondoke. Nimpigie hii mahali hapo akamatwe.
Sawa mume wangu, lakini usichelewe maana akasema anaondoka mida si mirefu.
Nakwambia sasa hivi ima anakuja hapo na bodaboda chapo.
Okay, poa.
Usiniangushe kipenzi changu, hakikisha yuko hapo.
Okay, sawa.